أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمد خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول العظيم سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya leo itazungumzia maradhi yaliyoenea katika jamii, maradhi mabaya, maradhi ambayo endapo utakuwa nayo basi Mwenyezi Mungu ataanza kukuadhibu ukiwa hapa duniani na atakwenda kukuadhibu kesho akhera. Madhambi yenyewe ni kuwakata wazazi wawili, ni kutowatendea wazazi wawili. Mwenyezi Mungu atuambia, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu ibada ya kuabudiwa yeye, baada ya ibada yake yeye, basi ikasema kuwatendee ihsani wazazi wawili. Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ibada ile ambayo ni ya kuabudiwa yeye, kwamba dhambi ya mwanzo basi ni dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na dhambi ya pili ni kuwakata wazazi. Mwenyezi Mungu alikuumba, lakini wazazi wako ndio sababu ya kuwepo duniani. Mwenyezi Mungu akuruzuku, lakini wazazi wako ndio wapiga mbio ili uipate riziki yako. Imam Bukhari alimkuta rafiki yake kakaa pamoja na mtu mwingine. Imam Bukhari akamuuliza yule rafiki yake, huyu ni nani yako? Yule kijana akamjibu Imam Bukhari kwamba huyu ni babangu. Imam Bukhari akamwambia yule kijana, akamwambia kwanza, la tamshi amama, kwamba usitembee mbele yake. Ikiwa fuatana na mzazi wako, basi muache mzazi atembee mbele, wewe tembea nyuma. Ikiwa pahali pana taka, ikiwa pahali pana tope, ikiwa kuna uchafu, basi tangulia uondoe uchafu. Mkishapita pahali hapo, muache mzazi wako atangulie. Mkifika safari, basi fungua mlango kwa ajili ya mzazi wako. Lakini kinyume na hivyo, ukifuatana na mzazi wako, basi baki nyuma na mzazi wako atangulie mbele. La pili akamuhusia, akamwambia usikae Hadi mzazi wako akae kitako. Wakati wa kukaa mwache mzazi akae, halafu ndo nawe kaa. Wala mzazi asikae chini, wewe ukakaa kwenye kochi. Hapana, mwache mzazi akae kwenye kochi, wewe ukae chini, ama nyote mkae kwenye kochi, lakini yeye mwache akae kwanza, halafu ndo ukae wewe. Na kama nyote mwakaa chini, basi mwache mzazi wako kwanza akae, halafu ndo ukae wewe. Na jambo la tatu akamwambia na kuhusia pia, usimuite kwa jina lako. Kama mzazi wako aitwa Zakir, usimuite Zakir. Ikiwa mzazi wako aitwa Mudathir, basi usimuite Mudathir, mwite kwa kile cheo chake, mwite baba. Alimuhusia mambo haya matatu. Na jambo la nne kabisa alimwambia, usisababishe mzazi wako kutukanwa. Usisababishe mzazi wako kutukanwa kivipi? Kwamba usitukane mzazi wa watu. Ukitukana mzazi wa watu, basi na wewe utakuja kutukaniwa kwako. Lakini watoto wa siku hizi hatutukani wazazi wa watu, wazazi wetu wenyewe basi tuwatukana. Yafika pahali mtoto mpaka amwambie mzazi wake kwamba wewe si mamangu au wewe si babangu. Mwenyezi Mungu atuambia, anishukuru li, munishukuru mimi, lakini si mimi peke yangu, waliwalidaini, kwamba na wazazi wako pia, kwamba mimi nahitaji shukrani. Lakini baada ya shukrani zake ya pili akasema uwashukuru wazazi wako. Hebu fikiria mara ngapi wazazi wako walikaa na njaa ili wewe mtoto ule. Mara ngapi wazazi wako wamekesha usiku kwa ajili kwamba wewe mtoto ulale. Sayyidina Umar alimkuta kijana kambeba mama yake kwenye mgongo. Yule kijana akamuuliza Sayyidina Umar, kwa wema huu mnaomtendea mamangu, je, nishalipa fadhila za mamangu? Sayyidina Umar akamwambia, hujalipa hata ule uchungu mdogo wakati wa kuzaa. Wakati mama anapojifungua, ule uchungu ambao anajisikia basi ni sawa na mifupa 52 kukatwa wakati mmoja, ule uchungu ambao anausikia. Wacha uchungu wa miezi 9 kubeba mimba, achukia kila kitu, kile chakula kitamu akichukia, kile ambacho hakistahiki mwanadamu kula, basi yeye ndio kitu ambacho akipenda. Harufu nzuri ya mkera, ile harufu ambayo ni chafu ni mbaya, basi ndio ambayo harufu aifurahia. Kwa nini? Kwa ajili yako. Kwa nini umowe katika tumbo lake? Akuzaa kunyonyesha miaka 2, lakini fadhila na wazee wetu hatuna. Ata bin Rabia alikuwa ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Kuna siku alikuja kijana kwa Abdullah ibn Abbas akamuuliza Abdullah ibn Abbas kwamba mimi nimeua, je, ninatoba kwa kumuua mtu? Abdullah ibn Abbas amuuliza yule kijana akamwambia, je, una wazazi wawili? Huyu mwanafunzi wake Ata ibn Rabia asikiliza maongezi baina ya mwalimu wake Abdullah ibn Mas'ud pamoja na huyu kijana aliyekuja. Mbona mambo ya ajabu? Mwalimu aulizwa kuhusiana na toba, lakini yeye auliza kuna wazazi wawili. Mbona vitu viwili haviingiliki akilini? Akamwambia kwamba sina wazazi. Akamwambia basi fanya istighfar, fanya toba na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Alipoondoka yule kijana, Ata ibn Rabia akamuuliza mwalimu wake, kwa nini yule kataka toba? Kakuuliziana kuhusiana na toba, lakini wewe amuuliza ana wazazi wake wawili. Akamwambia wallahi sijaona ibada ambayo Mwenyezi Mungu aipenda zaidi kama kuwatendea wema wazazi wawili. Kuna kijana mmoja alimlea mzazi wake mpaka mwisho akaona sienjoy katika maisha ya ulimwengu. Ikampitikia fikra kwenye akili yake, bora nimchukue mzazi wangu niende nikamtupe. Ilitokea nchi za Arabuni, akamchukua mzazi wake akampakia kwenye gari akampeleka hadi sehemu za kwenye jangwa ambapo hakuna nyumba hata moja. Yule mzazi akamwambia mwanawe, akamwambia mwanangu, najua waenda kunitupa, na waenda kunitupa kwa sababu mimi nilimtupa babangu.
Lakini nakuhakikishia wanitupa mimi na wewe utakuja kutupwa na wanao. Na hii ndiyo kuwafanyia ubaya wazazi wako. Ukiwafanyia ubaya wazazi wako, basi utaanza kulipwa hapa hapa duniani kabla ya kesho akhera. Zamani wazee wetu kuuliza watoto wao walivyokuwa, alikuwa akifanya kosa kama atapigwa na mzee wa jirani, basi akifika kwa mzee wake akisema kwamba nimepigwa na mtu fulani, basi na mzee atachukua bakora amuongeze kwamba haiwezekani kukupiga, bila shaka umekosa adabu. Lakini siku hizi mimi na wewe vijana wa sasa tuliona watoto wetu, ikitokezea kupigwa mtoto wetu, basi tutasema kwamba anisaidie kulisha huyu, sitaki mie kupigiwa mwanangu. Kwamba wale watoto wetu wenyewe tuanza kuwafundisha tabia ambazo mbaya, tofauti walivyolelewa wazazi wetu na sisi vijana wa sasa ambapo tunawalea watoto. Zamani ilikuwa kama utamwambia mtoto, ataambiwa na mzazi wa mwenzake, ataambiwa kwamba nitakusemea kwa babako, basi yuko tayari akurambe hata nyayo kwamba usinde ukamwambia baba, aogopa. Lakini sasa hivi mtoto wa sasa ukimwambia kwamba nitakusemea kwa baba, atakucheka sana, kwamba ataona hapana jambo la kawaida, nitakusema kwa baba, anaweza kuuliza namba ya simu wataka, kwamba ona hali ya kawaida kwenda kumsemea kwa baba, ahisi kama ni mshikaji tu wa maskani. Hivi ndo ambapo mimi na wewe tuna mapungufu yetu tulivyowalea, tunapowalea watoto wetu tofauti na ambapo wazazi wetu wamelelewa. Mwenyezi Mungu atuambia aqimu salata wa atu zaka. Haya mambo mawili huwezi kuyabagua, kusimamisha swala na kutoa zaka. Atiu Allaha wa atiu Rasul, haya mawili huwezi kuyabagua. Lakini pia anishukuru li waliwalidayya, kwamba nishukuru mimi na wazazi wako. Haya mambo mawili pia huwezi kuyabagua. Kuna kijana mmoja alitoka Yemen hadi Madina kwa Mtume, ni zaidi ya kilomita 1400. Alipofika kwa Mtume akamwambia, nimekuja uniandike na mimi majina ya watu watakaopigana jihadi, lakini Mtume, nimeondoka nyumbani, wazazi wangu walia kwa kuondoka mimi, hakuna kuwashughulikia. Mtume akamwambia, rudi, nenda kuwafurahisha wazazi wako kama vile ambavyo umewaliza. Hebu angalia, hijra ni njia ya peponi, kufa katika jihadi ni njia ya peponi, lakini yote haya hayafai kitu kama kuwatendea wema wazazi wawili. Hata kuna sahaba alimwambia Mtume kwamba na mimi nataka niende vitani. Mtume akamwambia, alaka walidani, hivi una wazazi wawili? Akamwambia ndio ninao. Akamwambia basi rudi, nenda kakae na wazazi wako. Allah atujalie sisi ambao wazazi wetu wako hai, basi tuweze kuwatendea wema, na wazazi wetu ambao tayari washatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu tukuomba wasamehe makosa yao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia fala taqul lahuma uff, usitamke kauli ya uff ile ambayo ndogo kabisa. Ukiambiwa kitu na mzazi wako ukamwambia ah, au ukamwambia oh, au ukawamuitikia mzazi wako lakini uso umeukunja, basi yote hii yaingia kwenye kalima ya uff. Atukataza Mwenyezi Mungu kwamba hata kauli iliyo ndogo kabisa basi tusiwaambie wazazi wetu. Kuna sahaba alimuuliza Mtume kwamba who needs a maximum love, yule ambaye ahitaji mapenzi ya juu nani? Mtume akamwambia ummuki, mama yako. Akamwambia thumma man, kisha nani ahitaji mapenzi ya juu?
Mtume akamwambia ummu, mama yako. Si kwamba mama wawili, yule ule mmoja, lakini daraja ya kwanza abeba mama, daraja ya pili abeba mama pia. Akamuuliza tena thumma man, kisha nani? Akamwambia ummu. Na daraja ya tatu pia chukua mama. Akamuuliza tena thumma man, kisha nani? Akamwambia abuka, kwamba daraja ya nne ndio achukua baba. Na kwa kweli mama zetu Mwenyezi Mungu kawatia saikolojia ya ulezi. Huo utashangaa mtoto akilia tu basi mama atakwambia pempasi ishajaa huyo, ukimvua basi anyamaza. Akilia mtoto basi akwambia sasa hivi ana usingizi, na ni kweli. Akishalala baada ya muda, akishalala usingizi ile kulia kwake, basi ahitaji kulala tu. Au mwingine akishalia basi atamwambia huyo ana homa homa siku hizi. Kwamba Mwenyezi Mungu kawatia ile psychology ya ulezi tofauti na mababa. Wacha mama apate daraja tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mama kama atamvalisha mwanawe Pampers kuanzia asubuhi, ikifika saa 8 akiangalia ikiwa haina hata mkojo, basi anza kuingia wasiwasi, mwanangu ana nini? Mbona tangia asubuhi nilipomvalisha hadi sasa hivi hata kuitia mkojo Pampers hajaitia. Lakini mimi na wewe tuko hatuwezi ulezi. Laiti ingekuwa mtoto kakaa siku moja, mbili, tatu hajaenda hata haja, basi tuweza kumsifu sana kidume hichi hakipendi kukojoa kojoa, kwamba hatupendi ule ulezi, ile psychology ya ulezi mimi na wewe Mwenyezi Mungu hakututia, lakini kampa mama. Ndio maana akawapata daraja tatu. Yaani ikiwa kuna dhahabu, kuna fedha, kuna tanzanite, yote madini haya, alafu tuweke na maua. Kama tutataka toa zawadi, basi dhahabu atapata mama, fedha atapata mama, tanzanite atapata mama, yale maua tutakuja kumpa baba, kwa sababu daraja tatu abeba mama, daraja ya mwisho kabisa ya nne ndo ambayo abeba baba. Na Mwenyezi Mungu hutumia kauli kwamba wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie ihsani. Ihsani tofauti na taa. Mzazi akikutuma ukimtumikia ile ni taa, lakini ihsani ni kuangalia mama apenda nini ukakifanya, baba apenda nini ukikifanya, ile ndio ambayo yaitwa ihsani. Kwa Mwenyezi Mungu kahimiza ihsani, usingojee mzazi kukwambia fanya kadha fanya kadha, ufikirie mwenyewe kwamba mama nini apenda, baba nini apenda. Abu Huraira aliitwa na mamake akiitikia labbaik. Alipoitikia akaenda akasikiliza utumwa wa mamake, alafu akaelekea sokoni akanunua watumwa wawili akawaacha huru. Alipoulizwa na wanafunzi, kwa nini umenunua watumwa wawili ukawaacha huru? Akasema, leo aliniita mamangu nikamwitikia labbaik, na hisi ile labbaik nimeitoa kwa sauti ya juu kuliko ni sauti ya mamangu, na hisi sauti ya mamangu ilikuwa chini, ile labbaik yangu ilikuwa sauti ya juu kuliko ni sauti ya mamangu. Na hisi siku ya kiyama nitaandikiwa ni moja katika mtu niliowafanyia uovu mamangu. Ndio maana nikaenda nikatoa nikaacha watumwa wawili huru kwa kufidia dhambi ambayo nimeifanya. Uwais al-Qarani alikuwa ni mtu wa Yemen. Alikuwa na wazazi wake wako taabani sana, hali mbaya. Ilikuwa akiwaambia wazazi wake, Madina kuna mtume, mimi nataka niende nikaonane na mtume Madina. Wale wazazi wakimwambia Uwais, ambia nani atatulea sie? Nani atachunga mbuzi? Kutokana na lile, Uwais hakwenda Madina kwenda kumuona mtume, alikaa Yemen akawashughulikia wazazi wake. Basi mtume awaambia Saidina Umar na Saidina Ali, mkija mkikutana na Uwais mwambieni Uwais aombe msamaha. Saidina Ali na Saidina Umar wakashangaa, sisi tokaa na wewe, sisi masahaba wako, sisi kushatubashiria pepo bado tupo duniani, lakini watuambia tukikutana na Uwais tumwambie atuombee msamaha. Uwais nani? Amwambia mimi nipo hai. Uwais kashindwa kuja kuonana na mie kwa sababu ya kuwatumikia wazazi wake wawili, kashindwa kuja kukaa kwenye darasa zangu, apenda ajeonane na mie, lakini kuna fadhila kubwa zaidi ya hili ambalo nyinyi mlipata kukaa kwenye darasa zangu, ambalo daraja hii imekuwa kubwa kwa Uwais al-Qarani.
Kuna baba mmoja alijenga nyumba. Alipojenga nyumba yake nje kabisa, akatoa chumba kimoja cha nje, ikawa kile chumba cha nje kamweka babake, ye na mke wake na watoto wakaa ndani, baba yuko chumba cha nje. Kuna siku moja alimuona mwanawe mdogo kabisa kakaa na daftari anachora. Amuuliza, mwanangu achora nini? Akamwambia, baba, hii nyumba. Akamwambia, mbona huku nje kuna kibanda kidogo? Hichi kibanda cha nini? Wataka kufuga kuku huku nje au wataka kufuga mbuzi huku nje? Akamwambia, baba, hichi kibanda hichi cha kwako wewe. Kwa nini mwanangu? Ambia, naona wewe babu kumweka nje, kwamba babako mwenyewe kumweka nje. Kwa hiyo najifunza kutoka kwako kwamba ukishakuwa mkubwa, basi wewe nafasi yako itakuwa wapi? Itakuwa nje. Na alipokufa mzee yule, mtoto akaenda akachukua sahani ambayo ni ya plastiki. Alikuwa akipa mfanyakazi tu aende akapeleke, alikuwa akipa mfanyakazi aende akapeleke chakula. Basi mtoto akaichukua ile sahani. Baada ya kufa yule babu, baba amwambia, rejesha sahani hiyo, tutaka tuitupe. Akamwambia, cha hii nakuhifadhia kwa ajili ya kutia chakula chako. Hii kama hatadinu tudamu, kama ambacho wafanyia wazazi wako, basi hakikisha kwamba na wako wewe watakuja kukufanyia. Osama bin Zaid alionekana achuma tende, apururua mtende mzima azichuma. Watu wakamwambia, wewe Osama bin Zaid, huna akili, umekuwa mjinga. Mtende aina kama huo wauzwa dinari 1000, wewe wazitoa tende zote? Akasema, aliyehitaji tende mamangu, thamani ya mtende na thamani ya mama, bora thamani ya mama. Nachuma tende zote ili mamangu ende akachague, atakachanga, atakapevu ama ataka zilizoiva. Sayyidina Ahsan bin Ali bin Abi Talib, yeye alikuwa hapendi kula na mama yake sahani moja. Na siku alipoulizwa, kwa nini hupenda kula na mama yako sahani moja? Akasema, nahofia nikaja nikanyosha mkono katika sahani nikala chakula, wakati mamangu alikuwa kashaangalia kile ambacho nitakula mimi ndo ambacho ataka kukila yeye, nikaja nikaumiza moyo wa mamangu na nikaja nikahesabiwa siku ya Kiyama kwamba ni mmoja katika watu niliowafanyia mabaya mamangu. Kwa hiyo kutokana na hili basi mimi sitaki kula na mama. Mwenyezi Mungu tunakuomba wazazi wetu walioko hai wasamehe makosa yao na uwape mwisho ulio mwema, uondoshe maradhi. Mwenyezi Mungu tunakuomba wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, basi uwasamehe makosa yao, uangalie kwa jicho la rehema, wafanyie wepesi hisabu yao, wape kitabu chako kwa mkono wa kulia na uandalie makazi mema peponi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي وفي الرضي وعن ستة البقي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر.